Waisha jiinfiltre mahali popote ndani ya nchi ya Kongo. Kwa hiyo M23 popote kwenye anaweza jitokeza, watu hawawezi shituka. Kwa hiyo sisi gisi tuko hapa tunajua kama tunalinda raia usiku na mchana, lakini hofu sasa ni jeshi la FARDC ambayo linakuya linakimbia kutoka Minembwe, ambao linakimbia kutoka Uvira. Ni kiongozi ambao naongoza jeshi la kizalendo mouvement ya MPLC, arme tunaitiwa FPLC, napatikana pa mjini Baraka, vile ya Baraka, territoire ya Fizi, province ya Sud Kivu. Kwa hiyo nina ujumbe kidogo ambao ninaandaa kwa kuwajulisha wandugu wapenzi, kama vile wazalendo, kama vile jeshi letu la taifa ambalo linaitwa FARDC, kufuatana na usalama wa nchi yetu ya Kongo, province yetu ya Sud Kivu, kwani usalama ni ndogo sana ndani ya nchi yetu. Na kwa hiyo naweza penda ndugu zangu mkongomani halisi anayeitwa mzalendo kama vile jeshi la FARDC, munisikie kwa makini sana, kwani FARDC tuna matumaini kama ni jeshi letu la taifa kwa kutetelea nchi yetu na kuchunga mipaka ya nchi yetu, na kama vile sisi nasi wazalendo tulishika silaha juu ya kutetelea nchi kwa adui yeyote ula anaweza jitokeza kwa kukosesha nchi yetu usalama pamoja na raia yetu. Kwa hiyo katika mchana wa leo wala katika wiki hii tunao kunakuwa misukusuku sana katika province ya Sud Kivu. Ndani ya Sud Kivu maadui wamejitokeza ng'ambo za Bukavu huko, na wakielekea ndani ya teritwari yetu ya Fizi, wala wakielekea ndani ya nchi yetu ya province ya Sud Kivu mahali popote pale. Kwa hiyo hapa mjini Baraka sisi tungali na amani kidogo, lakini kwa leo usalama ulikuwa mbovu na unaendelea kuwa mbovu, kwani hatuyajua kama jeshi letu la taifa lina mawazo gani. Kwa hiyo ninaenda washukuru sana wenzetu viongozi na majeshi ya kizalendo ambao walienda kujielekeza huko Kamanyola kwa kuchunga mipaka ya nchi yetu ya Kongo kwa kufungia adui njia. Lakini mshangao sasa ni jeshi letu la taifa ambalo linakuya linakimbia adui bila kupiga risasi. Kwa hiyo mshangazo tunao ni hii, na ombi tunayo ni hii. Tunawasihi sana viongozi wa FARDC kutusikilia huruma sisi wazalendo ambao tulijitoa kwa kutetelea nchi. Sisi hatuna vyombo mbalimbali vile ambavyo vinaweza zuia adui kwa kutetelea raia yetu na mali yetu. Kwa hiyo tunawasihi sana, kama munakuwa ndani ya hii siasa kwa kuuzisha nchi wala kuacha nchi yetu ikamatiwe na maadui kutoka nchi za kigeni, antuka tunawasihi sana mutuachie vyombo kusudi sisi watoto wa nchi tuangalie gisi tutalinda nchi yetu kwa amani. Na kama sio hivyo, tunaona kama usalama hautakuwa, kwani hatutakubali muende na vyombo na sisi tubakie bure. Na ni nyinyi muliwahi kutuproclamer kama sisi ni wa réserviste, ni armée réserve ya kuwasaidia nyie. Kwa hiyo sasa kwa leo tunaanza omba vyombo kusudi tuonyeshe ile uréserviste wetu, amupende kutupatia vyombo mpaka inafikia sisi kwa sisi kufyatuliana risasi, wazalendo na wa FARDC. Hiyo ni haya kwa kwetu sisi Wakongomani, ni mambo ambayo inaleta haya sana. Kwa hiyo tunawasihi sana, hii hali ya kumwangiana damu sisi kwa sisi isiendelee. Mujifunze, mujishaurie, muangalie kwa hiyo vyombo ambao muko nayo, mutusaidie kusudi tuangalie gisi tutalinda usalama wa raia ndani ya territoire ya Fizi na territoire ya Mwenga na territoire ya Uvira. Merci.
Kiongozi, umetoka kusema kwamba jeshi la wazalendo au makundi ya wazalendo na jeshi la serikali FARDC ni makundi ambayo au ni jeshi ambazo ziko katika muungano mpaka sasa hivi katika nchi ya Kongo, haswa mashariki mwa nchi. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba kuliwahi kutoka na habari au mapambano kati ya FARDC na wazalendo huko mjini Uvira. Hii hali, kiongozi, ya wazalendo kwenda kupigana na jeshi la taifa FARDC, kwako ulichukulia vipi hali hii?
Hali hiyo ni kosa ya FARDC, kwani sisi tunajua kama jeshi la wazalendo lilitoka mahali ambapo walikuwa wakidhibiti kwa kuchunga mipaka ya raia. Wamoja walikuwa wakipiganisha adui ng'ambo za milimani huko mu Plateau, wengine walikuwa wakifunga njia za ndani ya ville ya Baraka, territoire ya Fizi, wengine walikuwa yulu ya milima ya Uvira. Jeshi la taifa likapasha habari kusema hapana. Kwa hiyo adui anakuya nguvu sana, inabidi sisi wote tukutanane hapa Uvira, na njo pale mutapata dotation yenu. Wakati watu walifika Uvira, ikaonekana adui ameisha ingia mjini Bukavu, na hiyo njo muji kuu sana ya province yetu ya Sud Kivu. Ikabidi wazalendo hawakujisikia uhuru, ikabidi waingie ndani ya mipaka ya nchi kule Kamanyola kusudi wafunge mipaka, na waliingia kule hawakukuwa na kitu. Ikabidi waombe msaada kwa FARDC kusudi wachunge mipaka. FARDC ikakataa, ikabidi wazalendo hawakuitika ile, ikabidi waombe ile vyombo kwa kinguvu, na hapo sasa njo nawaza hiyo vita ilitokea, lakini haikukuwa kwa mapenzi ya wazalendo kabisa kusema wana mpango ya kupigana na FARDC. Ni kuona jinsi waliwaita na kuwahangaisha tena kuwapatia vyombo, na njo pale visirani ilikuya, ikabidi sasa wanyang'anye kwa nguvu kusudi watetelee raia ya Kongo.
Kiongozi, kundi lako pekee ndilo kundi ambalo limebaki mjini Baraka kipindi hiki ambacho usalama unaendelea kuwa mdogo, haswa katika mji wa Baraka. Raia waendelea kuwa katika hofu siku baada ya siku. Wewe kama vile kiongozi ambaye umebaki mjini Baraka na tarafani Fizi, ni matumaini gani ambayo utakwenda kuwapatia raia wote wa Baraka kulingana usalama ambao wewe utakwenda kuchukua dhidi yao?
Sawa sawa, ndugu journaliste, na kushukuru sana kwa hiyo swala. Na waza hiyo mambo ambayo unatoka kuniuliza pale, na ni mambo nitazamilia zaidi, kwani usalama wa vile ya Baraka wala teritwari yetu ya Fizi na teritwari ya Uvira njo tunapigania sasa kwa leo, kwani Bukavu tunajua zamani isha kuwa mikononi mwa wenzetu wa maadui ambao wanakuwa wanakimbiza FARDC. Kwa hiyo usalama ndani ya vile ya Baraka, watu naweza waambia wawe kimya, wasiogope. Juu ya nini? Tunajua kama sie tulibakia hapa ni kulinda raia. Tuliona sisi wote hatuwezi elekea huko, adui iko nyuma yetu Minembwe, adui iko ngambo na ngambo ndani ya teritwari yetu ya Fizi. Kwa hiyo tunajua kama tunajua M23 waisha jiinfiltre mahali popote ndani ya nchi ya Kongo. Kwa hiyo M23 popote kwenye anaweza jitokeza, watu hawawezi shituka. Kwa hiyo sisi gisi tuko hapa tunajua kama tunalinda raia usiku na mchana, lakini hofu sasa ni jeshi la FARDC ambayo linakuya linakimbia kutoka Minembwe, ambao linakimbia kutoka Uvira, wote wamejielekeza hapa mjini Baraka, na kwa hiyo wanakuwa sasa na vitishio ya kwenda wanatisha watu, nyie mko mnatunyang'anya masiraha na kuanza tishia wazalendo, na ile njo itasababisha usalama wa raia ndani ya vile ya Baraka. Message napatia wa FARDC wajikute kama ni watoto wa Kongo, wajikute kama FARDC na mzalendo ni mtu mmoja. Kwa hiyo wangejishusha, wakamate hatua gani wanaweza onana na wazalendo kusudi hizi mijini zetu ambayo aziakamatiwa na adui, tuangalie tunaweza kamata usalama wa nchi yetu wala usalama wa raia yetu namna gani. Na kama mimi General Zilambuma nilibakia hapa mjini Baraka, nilihofia raia ya mji wa Baraka, ikabidi hapana, sisi tubakie tufunge manjia na waza tunabakia na jeshi la mzee William Yakutumba, jeshi la CNPSC na linaloongozwa na ndugu Mamadu.
Kulingana na uhusiano au hali iliyopo kati ya majeshi yote ya wazalendo tarafani Fizi, uhusiano wenu uko vipi mpaka sasa makundi yote ya wazalendo tarafani Fizi?
Sawa sawa, mimi hapa nitaenda toa shauri kwa wakongomani halisi wala wazalendo wote ambao walijitoa kwa kutetelea nchi yetu ya Kongo. Mimi nimekuyaona kama sisi tunakuwa kama vile wajinga, tunakuwa sawa vile Wagalatia, na ijapokuwa umoja ndio nguvu, tunaimba umoja ndio nguvu, umoja ndio nguvu, lakini mimi nakiaona kitu ambayo kinasababisha sisi kukosa nguvu ya kuchunga nchi yetu wala kutetelea nchi yetu ni matengano. Kwa hiyo ningeenda alika viongozi wenzangu wote wa kizalendo wenye kupatikana province ya Sud Kivu, manake tukienda kusema teritwari ya Fizi, teritwari ya Uvira na teritwari ya Mwenga, tungejikaza sana, tuangalie tuchague kiongozi moja mwenye atatuchagua na viongozi wengine wapewe maidara fulani fulani ndani ya commandement, na teritwari ya Fizi ipewe responsable na teritwari ya Mwenga ipewe responsable na teritwari ya Uvira ipewe responsable. Kisha ile maresponsable ambayo itasimamia materitwari itapanga maunité kama vile mabatayo kwa kuangalia gisi tutajenga kitu moya ya nguvu. Na hapa tunajua kama tuna viongozi wenye kujulikana ndani ya kazi ambayo tunayafanya ndani ya nchi yetu ya Kongo, mu province ya Sud Kivu. Tunajua munakuwa wa seigneur de guerre ngapi ambao wanajulikana, na hivyo tungeangalia sasa Mwao wa seigneur de guerre, baba yetu ni nani na muloko yake ni nani na anaweza fatilia muloko ni nani? Kwani hakuna kundi lenye linaweza ishi bila kukosa kiongozi. Wakisema kama ye jenerali Yakutumba asimamie viongozi, inabidi sasa na haba bengine bote sasa tujue mwenye anamfuatilia ni nani, mwenye anafata mwingine ni nani, mwenye anafata ni nani. Wakimaliza ile hiyo materitoire nao sasa ipate makomandema ambayo zitachunga kwa kuangalia gisi tutapunguza hiyo shida ya kupigania madaraka, na ule ambao atachaguliwa ye asimamie zile teritware tatu asikuwe na roho ya kujipenda, kwani kuna shida hata ndani ya nyumba. Ukikuwa baba unapendelea umoja, mwingine anasirikaka na anajiona kama vile uko na mubagua. Kwa hiyo tunapenda watu waangalie, tuunde komandema moja yenye itasimamiwa na mtu mmoja, na njo pale nguvu itarudia kama vile wakati wa mbele. Asante sana.